Like akili yangu sasa ndio naona kama inafunguka kusema tu kweli.
Okay. I think the best thing is that mi naweza kwanza sema what nimekuuliza before hata niende mbali, mnaongea na Fei.
Umetaja Fei, tusimtaje Fei. Like Fei ni past tense, ni mtu sisema, yani ni mtu like this is the new me, this is the new me.
This is the new you. Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Sasa sijui huyu ofisa. So guys, tuko kwa kina maeneo ya kina Langat kwenye alipigwa transfer akaletwa. He called me and told me that nafaa kuwa nikim visit. At least tuongeongea, nionyeshe police station, but sioni hata haja ya kunini, nataka tuongeongea na yeye kidogo. Then from there we can at least we can link up, ndio at least niweze kujua my area. Juu ameniambia ni hii area. Na it's always good to work with a person that you trust. So Officer Lagat, nani anapigia? Yes, I'm calling Officer Lagat, acha nimpigie. Aliniambia ni hii barabara but sijui ni wapi exactly. Unaona nimeenda hivi, nimetoka huko chini, ni mbali sana. Officer.
Yes.
Hey, unajua nimepotea mimi.
Sasa Samaritan nilikupigia location. Uko wapi?
Hiyo location unajua nimefika mahali nikaona inanizungusha the same place.
Ehe.
Naona police station lakini sijui hiyo njia ya kuingia. Inaniambia ni njia fulani nafaa kuingia na.
Unapita shule on your left and then mbele kuna kanisa iko opposite, tuseme iko opposite hiyo shule.
Aha, shule. Oh, shule. Nipite shule.
Ehe. And then kama 20 meters hivi kuna kanisa on your right.
Kuna kanisa. Ndio hii shule. There is a school here. Oh, okay. Hapo kuna shuleni.
Ni njia fulani hapo imeenda straight.
Nimepita shule.
Ehe.
Aha. Nikipita tu shule on my natoka pande ya chini.
And then kuna
Hii ni right.
on your right, eh? On your right kuna shule on your left.
Hii ni right. Left.
Yeah.
Oh, niingie barabara ya left eh?
Kuna ingine hiyo barabara ya left.
Oh, ndio hii. Mahali kuna pikipiki hivi zimepakiwa.
Yeah, pale mbele unaangalia kuna mapikipiki zimepakiwa.
Eh. Oh.
Umeangalia?
Eh, ndio nimeingia kwa hiyo barabara, ndio hiyo mimi nateremka. Yote ni lami.
Haya.
Niteremke na hiyo.
Hapana.
Eh.
Si ni mara mingine hapo hivyo.
Ai. Eh, juu.
Basi mbaya gari ni ya inapitika.
Oh, nimeko kwa hiyo lami. Niko kwa hiyo lami. Kwa nini unaniambia si lami na naona ni lami yote?
Lami inaisha tu. Lami inaisha. Inaisha hapo tu mbele.
Oh. Ndio mimi nimeteremka. Nikuja hadi police station.
Umepata mara. Hapana.
Eh.
Usifike. Aha, nafaa kuwa nimekuona.
Sasa nimekuja
Umekanyaga mara.
yes, niko kwa barabara rough road eh.
Unaona? Oh yeah. Sasa what you do, eh?
Ah.
Sitaki kufika kwa station.
Kwa nini?
Zamani ndo najua huku vile nilifika.
Eh.
Umeona kwanza vile ni ushago kabisa.
Huku ni ushago, ni ndani, lakini ni kuzuri, privacy ni mzuri.
Sasa hapa takuja tuongee, fika ndo tukueleze. Sitaki ufike huku uonekane.
Nitara eh.
And then
Wananijua?
huku bado mimi ni mgeni.
Wananijua?
Lazima nani hakujui, wakikuona wanakujua tu. Unajua nishangaa nikiulizwa eti ni mtu kuona wapi like.
Eh.
So ndio maana sitaki nimekuona.
Ah, ni wewe umevaa white?
White, white, yeah. Hapa mahali niko tu ni station hapa.
Oh.
Simama tu hapo.
Nisimame hapa.
Simama hapo, acha nipande juu.
Okay. Mtu alikuja ushago. Watu walileta ushago. Ananiambia nisimame hapa. Acha nipaka hapa. Acha nikapaka hapa hivi, hapa ni pazuri. Hapa at least sijafungia mtu, acha tuende tu ama niende mbele kidogo. Acha nisonge mbele kidogo. Hapa naona nikaa niko kwa gate ya mtu.
Sitaki nikae kwa geti ya mtu. Good, acha ni hapa. Acha niende niongee.
Hey,
Latest OCS in town. Ni aje?
karibuni sana.
Hujanisengenya.
Ah, ah.
Hizo salamu umesikia venye zimeingia.
Eh?
Uko aje?
Pole kwa safari.
Ah, mimi nishapoa.
Yaani wewe uliamua huwezi niachilia kabisa.
Ai we, unajua nimekuja kuangalia kwenye uliingia.
Sasa naona mahali kuna hiyo boda boda.
Ndio.
Ndio wako na makesi hapo ndani.
Oh, okay.
So hiyo tu ni station hiyo naona hiyo.
Oh.
Hiyo culvert.
Ningeenda tuone. Ningeingia police station at least tujue ile police station unakuanga.
Sitaki tufike huko tuanze kuwa mashida mapema mapema. Tunajua
Oh, umeniambia wananijua? Ah.
hawa wanakujua.
Hebu tusimame hapa.
Maana hapa nilikuwa naona kama nimeenda mbali. Sijaenda kule ushago.
Oh.
So mahali nipo ni town area tulipo.
Okay. Okay.
Sasa huku fika jamaa fulani
Uh-huh. Huku hakuna usoro mingi, hakuna kusororo sana kama kwenye ulikuwa.
ya, lakini najua sijajua bado mimi ni mpya kwa hii area.
Okay.
So lakini nimeona ni watu wazuri.
Ni watu wazuri.
But watu huku ni wengi. Watu huku ni wengi sana.
Unajua kitu imefanya nikakuja? Because nilikuwa nafikiri watu wanaambiananga tu vitu nitafanya OCS, nitafanya OCS, nitaenda polisi. So venye uliniambia nikasema ah, naingia hata mimi nijue ni wapi penye unakuanga. Unaona?
Ela hapa hivi.
Alafu hii t-shirt unaona niko nayo, unajua hii ndio nilikuwa nayo kule Kericho, hii inamaanishanga good luck.
Si ndio? Ah, lakini Samaritan tumepitia sasa nashukuru.
Nikivaa inamaanishanga tumepitia mambo mingi. Au venye Mombasa pia ilikuwa.
Unajua tukiwa pamoja hatujaongea pamoja ile nikwambie ukweli, but nashukuru.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo mambo yote tumepitia ni kama ni ndoto. Mombasa nyumbani Mombasa. But yote ni Mungu.
Walikupea nyumba hapa?
Ya walinipea nyumba lakini
Si bora unapewa nyumba, si serikali inakulipia nyumba, wewe si kama sisi. Unajua sisi ndio tunajilipianga rent nyumba.
walinipea nyumba lakini kuna nyumba zingine za Samaritan ukiangalia okay, si kwa ubaya. Sijui hata itakuwa aje. Kuna kwa nyumba sasa hiyo iko sawa. Like nitashikilia for now.
Umepewa nyumba ndani ya police station?
Nijue. Yeah, ndani ya station.
Oh, lakini nilisikia
Kuna kwanga na zile mlikuwa mnaitanga vikombe hizo nyumba, hizo nyumba zile.
hizo zile zinakaa zile makuti ni kama makuti.
Hiyo. Niliona kwa hiyo nilikuwa naita vikombe.
Vikombe.
Sasa tutafanya aje?
Inakuuma ukisikia zikiitwa vikombe juu zinaitwa tu hivyo.
Sasa huku watu ni wengi. Ni area iko sawa.
Shida huku ni mbali.
Ni mbali.
Mbali, mbali hata nilikuwa nafikiria ni
Shida huku ni maji na tuseme mahali mtu anaweza fanya shopping vizuri ni mbali.
Oh.
Yeah, ni mbali.
But kuna peace of mind, si ndio?
Kuna at least.
Okay.
But generally niko na peace of mind. I think
That is what matters. Unajua umeondokea zile mashida mingi za MCA. Hata sikuwa nataka hata ujulikane kwenye huko. That's why hata umenifanya vizuri nikasema ile siku yenye ulikuwa unapigwa unahama.
yeah. Kabisa.
Singe shinda hata niki nini huku. Unaona? Unajua sisi kila kitu tumezoea kuweka kwa kamera, but niliambia Jesse si kila kitu ya kuweka kwa kamera. So yes, kuna vitu zingine ziko a bit personal, yeah.
By the way, kuna vitu zingine, kuna vitu sensitive. Yeah.
So umepangaje na maisha yako?
Sasa huku ni kazi tufanye. Ni cha muhimu ni bora tumewahudumia raia. That's the services tunapeana.
So venye tu
So haijalishi mahali umewekwa, bora kazi tu imeendelea.
Na nilisikia ukiniambia that wakati ulikuwa tunaongea ukaniambia unaweza panga utoke kwa hizi nyumba za kunini za serikali.
Napanga kutoka.
Inakuanga optional. Unaweza toka uende kwa nyumba ingine.
Ya, hapo unatoka. Unaona hata hao maskari wanaishi huku ndani. Kwanza hata siku hizi wana encouragewa waishi na raia ndio. Unaona? Ndio kuna hiyo kitu hiyo moja.
Okay.
Kama Samaritan unaishi hapa and then hapa anaishi askari, unajua hata utakuwa na hiyo, eh?
Askari ya ni kweli, ni kweli.
Unaweza interact vizuri. Yeah. So mimi napanga nitatoka huku nikisha settle down vizuri nimalize mambo yangu.
Wewe ndio ulipata kama mtu kana
Hapana. Mambo ya mtu sahii. Ai, ai, ai.
Unataka kusema Langat utaioa?
Sasa unaona sahii huwa anasema usi make decision ukiwa na hiyo hasira, eh? Na tena don't promise when you are happy, eh? So sahii siwezi sema niko na hasira, lakini kuna tu vile najaribu kupanga kwanza mambo yangu. Sahii si kukimbilia.
Oh.
Sahii ni kukua careful.
Fei mnaongea?
Unajua kuna mambo fulani kama maisha yangu ilikuwa imesimama mahali. Sijui si unaelewa?
Kuna kitu moja nakwambia.
Kuna mahali ilikuwa tu nimesimama. Like, so sasa ni kukaa chini kujiuliza, yani, and then nijaribu tu nipange. Like akili yangu sasa ndio naona kama inafunguka. Kusema tu kweli.
Okay. I think the best thing is that mi naweza kwanza sema what nimekuuliza before hata niende mbali, mnaongea na Fei?
Umetaja Fei. Tusimtaje Fei. Like Fei ni past tense. Ni mtu sisema, yani ni mtu like this is the new me.
This is the new you.
This is the new me.
You are single and not searching.
So Fei, Sahi I'm very much single and I'm not ready to mingle.
No, you're not ready to be.
I'm not ready.
Unajua kuna watu walikuwa wanasema Samaritan, mimi nataka Langat.
Sahi
Nikamwambia si niliwapea namba. Pigeni Langat muongeongee na unajua kuna wengi ambao wanakusumbua sumbua, but kuna kitu moja ndo Langat nitakwambia. Wewe ni afisa ambaye uko na discipline ya juu sana. Na kitu naweza sema ni ya kwamba you having discipline na wewe kuwa umejipanga vile ambavyo umejipanga na ukakuwa uko na msimamo moja, mi ningependa kusema that Mungu atakupeleka mbali sana.
thank you. Yeah.
Na venye umesema hutaki mambo ya Fei, stick to that.
Kabisa.
Usikuwe uko na mambo mambo sijui na huku na huku na huku na huku na huku. Wewe ukisema hutaki Fei, hutaki Fei. Usiseme usirudi. Unaona venye Mombasa alitusumbua? Unaona venye alitusumbua Mombasa? Unaona vitu tulipata Mombasa wewe?
Hata mwanamke like huyo alikuwa tu kunimaliza, like kunimaliza.
Wewe uliona vitu tulipata Mombasa? Wewe uliona?
Samaritan. Hizo vitu hata yani inanihaunt, lakini nashukuru tu juu sahi I'm a prayerful. That's what I'm sure of. Na naamini Mungu ananiangalia, ananilinda na ananiguide.
Yeah. That is the most important thing.
So that's why niliwa invite kuja huku. Na utaona vile area kunakaa. And if itawezekana kuja tufanye kazi. Tunaona huku kuna watu tunaweza fanya kazi na wao.
Hey. So huku unajua huku nimeshindwa naanza kusanitize aje yake.
Kuja huku tu.
Unajua huku unaweza kuwa lakini sidhani huku watu eh?
Utaanza. Uko na experience, unajua vile utaanza.
Sasa huku nasimamisha nani akubali?
Lakini mimi nimekupea permission, like uko free hapa. Uko free. Yes.
Okay.
If there is any permit huwa unahitaji ukifanya hivyo, unaniuliza. Yeah.
Ah, okay.
Hapa niliona ni area smart, ni area. So pia nikienda mahali na kuangalilia.
Kuja nitengeneze boma za huku pia.
Yeah, kuja huku nitengeneze pamoja.
Siwezi kosa wahalifu wawili watatu by the way.
Ah,
Na kama niko na
mahali kuna watu huwezi kosa.
Ni kweli.
Huwezi kosa.
Ndafikiria maybe from tomorrow. In fact hata juu umenipea ruhusa. Tutafanya tutaenda kwa ofisi yako uniandikie barua.
Permit, yeah. Lazima nikuandikie.
Permit letter.
And then hiyo tunahitaji. So
Permit ya hii area. Juu hata kwa ni kweli.
uhitaji ya kanjo.
Ah, kanjo sasa huku na ni ushago.
Uhitaji ya kanjo, si ndio? Si kama mahali tulikuwa, lakini welcome, feel at home.
Kanjo.
Hapa by then ni
Uliambia madhe that tulitoka ni Mombasa? Uliambia hiyo mama?
nilimwambia. Nilimwambia.
Ulimwambia vitu zenye tulipata?
Nilimwambia madhe and madhe anakushukuru by the way.
Ah.
Anakushukuru.
Okay.
Hata ameniambia ile siku nitaenda, nikienda nyumbani, niambia lazima mpelekee Samaritan zawadi. Sasa najua kwetu, najua zile zawadi, unajua
Zawadi yenu nishajua. Zawadi yenu inakuwa ile Mursik. Na mimi ya last time nilikunywa nikalewa.
hiyo ndio kitu tuko nacho.
Unajua niliacha ikachacha kabisa.
Ilikulewesha.
Ikanilewesha vibaya vibaya sana. But unajua nilikunywa.
But ujua haina yeast, unajua ni maziwa tu. Hiyo ni maziwa.
Mimi nilikuwa nasikia ni kama niko unajua mimi sikunywangi pombe sana, nilikuwa nasikia ni kama iko. Lakini ni juu niliacha ikachacha sana. Niliacha ikakaa.
Oh yeah.
Ikakaa sana. Alafu watu wakaikataa juu ilikuwa na makaa.
Ah, lakini hiyo maka
Hata Jesse alikuwa ananiambia, ni mzuri na ugali, akaenda akakula na ugali Mursik.
sasa taoni
Nikafurahia na nikasema ah, Mungu anatenda. So I think nafikiria unajua huku watu wanijui by the way.
hapa watu hawakujui.
Na mimi nikikuja hapa.
Lakini niko sure tukiingia kama ni kwa station huwezi kosa 1 2 1 2.
Okay.
Yes, unajua hiyo mambo ilienda viral. Yeah.
So huko kuna watu huko wanaishi huko. Kuna kijiji huko.
Pale chini ni kijiji, lakini ukiona pale hivyo the far end ni msitu fulani hapo yeah, ni msitu.
Kuna misitu huko. Na kuna barabara huko kwa msitu.
Kuna barabara smart sana.
Nilikuwa naambiwa sijui kuna nini? Kuna mahali watu wanaendanga kukaa Pande ile ingine. Unajua venye ulikuwa nini, nilifanya research ya kuhusu hii place.
Unaona huku?
Na ni kweli naweza pata na mama kama huyu.
Watu huku by the way ni wazuri, yeah.
Naweza patana naye wakiwa na mzee wake ni sanitize.
Na hapa pia watu ni mix, like unapata ni mix, ni area, si area ya watu fulani ama nini, si Wakikuyu peke yake.
Si Wakikuyu peke yake. Kuna Wakalenjin pako.
Hapa kuna Wakalenjin kidogo and then pia kuna Wakisii and then pia kuna Wateso.
Okay.
Kuna Wateso hii area.
Ah.
So
Unajua ile time ulikuwanga usiasi, ile time nyingine nilikuwa naona we ni kijana tu ako very umevaa tu visimple, una mambo mingi, ni nini nini nini, na nimefurahia Mungu sababu amekurudisha ukakuwa OCS. So mimi nikikuhitaji nakupigia simu.
kabisa. Ukihitaji unajua yenye utafanya, si ndio?
Kupigia simu ni kweli.
You be free. Yeah? You know, you are a family.
Si tukienda hivyo nione hiyo police station hata kama twende tu nionee tu mbali, sitaingia.
Unajua oh, yeah, by the way uone mbali.
Sitaingia hata.
Yo, ataanza kusema "Tena wameleta wametuleta." Na by the way, nikuulize bwana, ni research nimefanya
Natuchapo bana. Hapo mnasema mnasikia njaa kweli?
hapa hakuna njaa. Hapa hakuna njaa.
Hapo ukiingia upige chapati moja.
Na hapa chapati si 50 bob. Hapa unanunua chapati na 20.
Aji.
Na zingine nilinunua juzi ikitembezwa hapa ni 20 bob.
Tibo. Aha.
Yeah. Na ni vitu tu nzuri. Yeah.
Ah. Interesting. Huko kunanifurahisha sababu.
Unaona huku vile ni kuna za watu.
So kuna nyumba za ku rent pia?
Hii area.
Aha.
Huku ni maboma.
Aha.
Hatuwezi kosa tu kidogo kama za walimu.
Aha.
Kuna mashule and then walimu si wa hii area.
Oh, okay. Na pia hii ni church pia. Naona church pia.
Hapa ni kanisa.
Aha.
Unaona kanisa kwa karibu na station.
Manze. Hey.
Yeah. Ni Mungu.
Alafu hii barabara venye ilifikishwa lami pale ni kumaanisha hii yote inafaa kuwekwa lami pia.
Ukiona hii vile hii kwa ambacho niliwekwa, hii ni kama ilikuwa iwekwe lami.
Okay.
Ukiona tu hata ukiona mitaro hizo unaona culvert vile iliwekwa. Hiyo ni kama ni ya hii harakati za kuweka nini. Yeah.
Unaona pia kuna warembo. Ukitaka bibi hapo utapata haraka, unaona mtu kama huyu, dem kama huyu.
Haya kwanza. Nataka bibi mimi.
Si utafute dem.
Let me tell you something.
Si wasichana wote wabaya. Unaona ni.
Unaona kama ni mambo ya unaona sasa vile unamwona huyu. Hivyo ndio niliangukia kwa mtego ya fame.
Hii ni mali safi.
Unaona sasa ukimwona mtu hivi na mnamwona na sympathy like huyu, eh? Inakupeleka babaya.
Kuna ile kitu unaangalia na kuna tu
So you have to do the background check.
Ujue mtu ni mtu aina gani.
Yeah.
Nimekupata sasa.
Ama unataka kutoka huku utoke na pipi?
Nimekupata. Mimi nani?
Eh. Unataka kutoka na pipi?
Mimi wacha nikwambie, mimi kama nitaoa bibi, eh? Kama nitaoa. Unajua mimi chenye nimepitia kwa relationship, wacha nikwambie. Unajua ile wakati tulikuwa tunafuata fuata kwa nini?
Yeah.
Prophetess ali reveal mambo yenye mimi sikuwa nataka watu hata wajue mambo yangu ya relationship, mambo yangu.
And yeah, nilisikia nikashangaa kwani.
Mimi mambo yangu ni ngumu sana. Na mimi kama nitapata mwanamke, mimi nataka huyo mwanamke anipende, si mimi nimpende. That is the secret. Unaona mwanamke akikupenda ni hivyo.
Wewe uko single, mimi niko single. Tunaweza saidiana aje? Like kuna advice unaweza nipea, hata kuna advice naweza kupea pia.
Wewe, hebu kila mtu ajisaidie. Kila mtu ajisaidie tu, ajisaidie afanye mambo yake.
Kila mtu hustle kivyake, lakini for me so
Na wasichana huku unaona tu ni wasichana tu wadogo wadogo.
unaona wanaangalia, umeangalia
Wanaangalia gari.
ama Jesse ameonekana.
Ni kama ameonekana.
Watu ni watu wako tu sawa, si ndio?
Sasa wanashindwa ni nini inaendelea hapo. Fanya hivi ama tufanye.
So ndo nakwambia hapa feel free and
Umesema police station iko.
ni hapo tunaona tu mahali kuna hizo pikipiki. Hao wamempata mwenzao, kuna kesi hapo.
Oh, okay. So hapo wamepakwa hapo kwa pikipiki.
Hao vijana. Hao vijana. But they are very peaceful. Then nimeinteract na wao, hata wengine hawajanijua.
Okay. Juu umeniambia that pale kuna watu wananijua. Siwezi taka pale niende nipige nduru usikie, "Hey, Samaritan nini nini."
Wanakujua. Yeah.
Unajua, nataka kucheza chini sana. Nataka chini.
Yeah.
Tufanye hivi. Nilikuwa nataka kujua kwenye unaishi, alafu kuna mama mwingine ako pale hivi juu, ako na mguu imefura. So tulikuwa tunaenda kumuona. Alinipigia venye aliniambia uko hii area, nika connect nikasema ah, sitakuwa nachoma mafuta. Itakuwa tu njia moja ya kufanya nini? Ya kuja huku. So nilikuwa na tushughuli pia, nikasema ndakuja nikusalimia Nanga, lakini huku venye ndafanya lazima ndakuja niweze kunini.
Karibu. But nimeshukuru bana. Yeah.
Lazima ndakuja huku niweze kuona kama naweza sanitize nione kama unaweza fuata fuata.
Like kuja huko. Kuja huko. Hii mtaa utazoea. Hii mtaa iko sawa. Na hapo watu wanaweza, okay, wanaweza cooperate. Nikiona tu nikifika area siwezi maliza 24 hours kabla sijajua vile kunakaa. Huku iko sawa.
Na hao ni mabibi kweli, hao ni wasichana.
Watu ni wasichana wadogo.
Huku huwezi kosa bibi.
Unajua
Aje, by the way.
Bado. Bado, ai, tarehe ngapi kwanza? Bado.
Bado.
Yeah.
Au karibu kufunga.
Unless half term.
Yes.
Unless wanakuja after wanarudi, yeah.
Zingine zinarudi rudi nini nini, zingine kwa half time mambo mambo, kuna tu mambo mambo. So chenye ndafanya, hebu ndaangalia nione kama naweza kuja huku juu naona kuna hapa kwanza hii barabara iko na traffic.
Mahali uliteremkia kwa lami uliona aje kwanza? Si uliona Si ndio?
Kuna watu. Alafu nikapita pande ile ingine nikaona kuna kapo zinakaanga kwa msitu huko chini.
Yeah. And then kuna mahali watu wana kwanza unaona weekends tunakaa pale msituni.
Okay.
Yaani iko tu sawa.
Ah, huku ndakuja sababu uko huku hata mimi nda nini?
Si ndio? Hapo huwezi kosa one to one.
Lazima nda
I mean, singekuacha mahali nimeenda lazima nikuite ukuje kuangalia.
nataka tufanye kazi sababu unaona kwenye venye tulifanya kesi yako venye ikakuwa ilikuwa ngumu kwa sukuma.
But pia kuna venye kila kitu ni mpango ya Mungu by the way.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Singepatana na wewe bado ningekuwa tu yani tu mahali fulani tu maisha yangu ilikuwa imesimama.
Ni kweli. Saizi at least kuna kitu
Sasa hizi sisemi imeendelea, lakini niko sure Mungu atanisaidia, atanifungulia.
Mambo itakuwa mzuri.
Itakuwa nzuri.
Itakuwa mzuri. Ama tungeenda usalimie Jesse kwanza. Unajua nimekutoa pale. Twende.
Lazima nimsalimie Jesse.
Yes, salimia Jesse kwanza. Ndio tuone venye mambo itakuwa.
Nimsalimie Jesse.
Unajua nimekutoa pale sikuwa nafikiria tuna nini. Lakini hakuna kitu mbaya tumeongea, si ndio?
Hakuna.
So chenye tunajua kuna kitu nilikuwa na record.
Hakuna shida haya.
Naweza okay. At least wapate update.
Hapa hakuna kitu ya kuficha saa hii.
Wajua juu at least nilikuwa nimekutembelea. Unajua kuna video zingine na uanga na record alafu nazidelete.
Na nawashukuru sana. Au ukiona umerekodi
Unaona? Nikiona nimekosea, imekuwa sensitive. Ndio Jesse.
Jesse,
Jesse man. Salimia Officer Langat.
namna gani? Sasa karibu.
Kwa salama? Yes. Nilikuwa nimekuja kumuona. Venye tu amenionyesha police station, sijui tuende ama tu
Hebu funga hii. Jesse asione nimewakataza mfike huko, lakini tutamuelezea.
Na make understand. Fanya hivi juu kuna mama tulikuwa tunaenda, wacha nikikuhitaji nitakuja hapo police station, si ndio?
Sawa. Sasa hii siendi mbali like sisi sitawapea nini kambani nitafanya nini?
Hakuna haja, hakuna haja.
Mimi bado ni mgeni.
Wacha nikurelease.
Wasianze kusema nimeanza kusurura.
Hapo kama ni hapo,
Jesse. Yes, umejua sasa ni pale hivyo.
hapo police station kama iko hapo, well and good, natembea anytime.
Na unaona huku kuna makanisa mingi. Uli realize? So ni area nzuri.
Any place yenye kuna any place kuna police station, kukosangi churches na mashule.
Yeah.
Kwanza venye niliona shule pale nikajua hii ni area poa huku na huku wanakunywa chang'aa. Iko.
Ukiona mahali watu wako wengi hivi huwezi kosa.
Kesi zenye mna deal nazo hapa ni nini? Zana.
Huku sasa kesi za mingi ni za vijana kama ni wamevunja boma, wameiba kuku, unajua huku kuna manguruwe, kuku.
Makuku na kesi za ujinga sasa.
Kesi za makuku ni petty, hizo ni petty crime.
Petty cases. Petty cases.
Yeah, petty crime. Na pia watu wa boda boda.
Na wanatoka wengi hapo kuna kesi. Unaona kama huyo mzee.
Iko busy. Unaona station sasa iko busy.
Hebu enda juu unaweza kuta line yako hapo kwako kwa ofisi yako pamejaa wasee.
Yeah. Ta nini?
Tutaonana ofisa.
Hebu tutaongea sasa.
Shukran, shukran.
Josi pamoja?
Yes. Najua uko na tumambo, acha nikurelease.
Niko mwingine lakini ni tumambo iko huku.
Ehe.
Wacha tufanye kazi. Si kazi tunataka.
Haya, shukran. Lazima.
Sasa pamoja.
Shukran, shukran. Oh. Siasa ko busy, ko busy. Huyu jamaa ako na favor ya Mungu bana. Anakuja huku, anaenda kula chapo sasa. Acha nigeuze gari. Huyu ananunua chapati. Single man. Single boy. Aya. Amenunua chapati. Amua kula chapati. Aya. Ofisa, tutaonana? Tutachekiana? Hapana. Labda Jesse hapa atakula. Unamchukulia moja, utakula chapo? Sawa. Cha ku hii maisha ya watu single hii.
Acha kule.
Hii chapati, unajua tunakuwa maadui.
Kula hiyo. Yeah.
Ataongea eh?
Sasa pamoja, mwende salama.
Acha nichomoke. Na kwani hujanunua yako wewe? Hujanunua yako? Au unataka kununua tano? Acha tuishie sasa, tunaweza enda kuona huyo mama.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.